Sema kidogo kwa Kiingereza. Salamu alaikum. Horta dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinta ugu weyn oo maanta meeshan aan iskugu imaanay waxaa waaye inaan idiin sheegno arrintii reer Gaaris iyo dhammaanba Soomaali oo dhan ay sugaysay oo ahayd arrimihii faraha qaxootiga. Soo arrin aad sugayseen ma ahayn? Aad baa loo sugaan umalayn arrinta iyide. Faraha qaxootiga sidaad la socotaan, dad badan oo Soomaali ah oo wadani ah oo Kenyaan ah ayaa daruufo jirta awgeed u galeen qaxootiga, oo marka waxay noqdeen dad aan meel la haysanin, soo ma ahayn? Sanad ka hore waxaad xasuustaan CS-kii ka horreeyey, His Excellency Dado Ole Ntutu baan intaas la imaanay. Dhammaan waxaan u malaynaya madaxda Gaaris way wada joogeen, governorga joogay, deputy governorga joogay, xildhibaaniinta o dhan baa joogeen. Waxaan markaa iyada daahfurnay in uu bilowdo nidaamkii lagaga bixin lahaa dadka Soomaalida ee faraha qaxootiga. Alxamdulilaahi, maanta wuxuu soo socotaba arrintii, inkastoo ay yara daahday, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oon idiin xaqiijino dad ku dhow Gaaris keli markii la xisaabo 10,500 in ka badan ayaa hadda maxay ahayd arrintoodii diyaar ay noqotay, oo aan rajaynaynaa muddo dhow inuu u soo baxo sharcigii ay waddanka ku mari lahaayeen. Taasna waxaan u malaynaya waa guul weyn. Midda labaad, waxaan codsi geysanay dad badan oo wakhtiga iyada ee duurka ku jiray oo aan fursad u helin in ay ka qayb galaan farabixintii, soo ma jiraan? Dadka isagana waxaan ka codsanay dowladda oo wasiirka ay uu hogaaminayo in muddo dheeraad ee nala siiyo si mar labaad loo sameeyo maxay aheede ee arrintii farabixinta. Marka waxaan rabnaa inaad dadka usii sheegtaan in hawsha ay soo socoto oo dadka meelaha badan ku maqan waa la sheegi doonaa, idaacadaha laga sheegi doonaa, ay isdiyaariyaan. Waziri, we really want to appreciate you for coming down to Garissa. I know you had a busy, very busy schedule, being the CS in that very busy ministry called the Ministry of Interior and the Coordination of National Government. Having time coming here to Garissa was a wonderful thing, and we really want to appreciate. Number two, I want to sincerely appreciate the work done by the RC, by the County Commissioner, by the National Registration Bureau officials who have tirelessly worked to ensure that today we have over 10,000 Kenyans who were stateless, who have finally have the hope of getting their IDs. And that is a wonderful thing. Kuna maneno mengine mbili, moja nataka kusema na Bwana Kimotho, there was an exercise ilikuwa imefanyika around November, December ya IDs, ilikuwa inaitwa RRI. Hapo sehemu I think ya Garissa hiyo IDs bado haijatoka vile maneno nasikia, vile watu wameniambia. Tafadhali tunataka hiyo exercise ile ilifanywa wakati wa RRI utufuatilie so tupate hiyo IDs. Number 3, Waziri, and I think the county or the regional heads are also here. We are experiencing a period of extreme water problem in this county. Most of the water pans have dried up. We are having serious water shortage across the county. And you being the ministry, I mean the CS in charge of coordination of national government, tunakuomba utupeleke sauti yetu pale so that tusaidiwe maneno ya maji. We are having crisis saizi. I've just returned from the constituency and more than 35 centers require water. I know the county is doing something. The national government also, we need to come in so that they start doing some help in terms of water. Kwa hiyo maneno machache, nataka kushukuru wale wote waliohudhuria hii hafla. Asante sana.
Kusema asalamu alaikum. Pia hii ni fursa muhimu sana, ni fursa kubwa kabisa. Sitoki katika kaunti ya Garissa, natoka katika Garissa, kaunti ya Wajir, lakini nataka RC na RC ajua Watu wa Wajir na watu wa Garissa ni watu wa moja, watu moja. Na katika jambo lile kimetendeka katika mambo za refugees pia inatudhuru. Lakini nataka kuanza na jambo moja muhimu sana. Nataka kushukuru Bwana Rais Kenyatta ambaye ni rais wa tatu kupata hili jambo. Rais Moi, hayati Moi alianza hii mambo. Rais Kibaki alikuwa ameona na akasisitiza ya kuwa hii jambo likamilishwe. Katika miaka 10 aliyekuwa rais haijakamilika pia, lakini Rais Kenyatta amehakikisha ya kuwa hili jambo limekamilishwa na watoto wetu na watu wetu wamepata fursa yao. Wamepata fursa yao ya kuwa wao ni wananchi halisi, na wataka kutumia fursa hilo wapate vitambulisho vyao, wapate maisha yao vile inavyotakikana kama Wakenya wengine. Kwa hivyo tusione kama hii fursa ni fursa ambayo imekuja katika vile Waingereza wanasema imekuja katika silver plate. Hapana. Ni juhudi kubwa sana rais alifanya na akazungumza na waziri wake Bwana Matiang'i ambaye yeye pia alitusaidia na akatukisikiza sisi kama viongozi, asema ya kuwa ni lazima hili jambo likamilishwe haraka iwezekanavyo. Hili jambo lingekamilishwa. Bwana RC, tunataka kusema ya kuwa tangu umekuja umejaribu kivyako, ya kuwa wewe ulisema leo katika mitini yetu wewe ni mzazi, na vile watoto wanakuja kwako na wazazi wanakuja kwako wakililia. Kuna wale madaktari, kuna wale mainjinia, kuna wale wamesoma katika masomo mbalimbali, wamekuja kwako wakilia katika ofisi wako kusaidia. Na leo ni fursa muhimu sana Bwana Dado ambaye anawakilisha waziri, anawakilisha rais, amekuja leo kuhakikisha ya kuwa hili jambo litakamilishwa. Kwa hivyo nimesema mengi, lakini nataka kumalizie ya kuwa Bwana Waziri, nataka upeleke ujumbe wetu katika watu wa kaskazini mashariki ya kuwa tunataka kushukuru rais, na tunataka kushukuru rais kwa moyo wetu safi ya kuwa hili ni jambo tumeongojea miaka mengi sana tangu wakati wa Moi, Rais Moi.
Na wale hawakupata wakabaki hapa, imekuwa shida sasa kwa wao kupata vitambulisho zile zetu za hapa kwetu nchini. Mtu akijaribu tu kwenda jina lake kuwekwa kwa hiyo data, inasemekana yeye ni refugee, si Mkenya. Mwingine akijaribu kuweka hiyo jina lake, inasemekana yeye ni refugee, si Mkenya. Na serikali nafikiri mwaka uliopita iliamrisha through His Excellency the President, ikasema hao watu kwa sababu wameumia, wengine wamekuwa wakubwa. Kwa leo nilikuwa nawaeleza vijana, wasichana kwa wanaume wamekuwa wakija kwa ofisi yangu wakinililia mimi mwenyewe, wakiniuliza, "Bwana RC, tutafanya nini? Tumesoma, tumemaliza shule, tumefika university, tuko na shahada zetu, lakini hatuwezi pata kazi." In fact, the latest, Bwana Kas, the latest nilipata kwa ofisi yangu alikuwa msichana amemaliza university, alikuwa amepata kazi, kazi mbili, lakini imeelezwa na bosi yake mwenye alikuwa anataka kumwajiri, "Siwezi kukuajiri bila kitambulisho." Akatalia kwa ofisi yangu, kaniambia, "Sitoki kama sipati kitambulisho, kama sio hivyo unipatie kazi." Unajua hiyo ni jukumu kubwa, na ni msichana mdogo anakwambia, "Mimi siendi, Bwana RC." Kwa hivyo ni furaha yangu kubwa, mumeamua muje tuone kama tunaweza tatua hili tatizo. Najua tunaweza. Kama tulianza au maneno mengi ya vetting, tukafikia mahali tumefikia, ni namba kubwa, tumevet kama Garissa hapa peke yake watu 10,000 na kitu. Tunaomba kama inawezekana au 10 na kitu ambao wamekuwa vetted hapa na wakawa cleared kuwa Wakenya halisi, kama ingewezekana wapewe kitambulisho haraka iwezekanavyo. Huko Wajir pia wamefanya vetting.
Wakapata watu karibu 4,000 ambao walikuta ni Wakenya halisi. Hata hao ningeomba kama ingewezekana wapewe kitambulisho wote mara moja, ndio waendelee na maisha yao ya kawaida. Na nafikiri tukifanya hivyo itatusaidia sana, kwa sababu ni wengi ambao walimaliza shule na wanangojea matokeo ya hii kitambulisho ndio waone kama wanaweza anaendelea na maisha yao ya kujenga nchi yetu.